Na ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa yuko namba moja kwenye YouTube Tanzania. Kwanza hongera sana.
Nashukuru Mungu kwamba nimefanya kazi. Kazi imekuwa ni kubwa, impact imekuwa kubwa. Tanzania imeonyesha kama Baba Levo anatakiwa akae namba moja na nimekaa namba moja. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu ni kwamba watu inabidi waniheshimu adhe namba moja, kama namba moja waniheshimu kwenye hilo, hata kama nitakaa siku mbili, lakini nimewanyoosha siku mbili.
Wanasema ni mara yako ya kwanza kukaa namba moja kwenye platform ya YouTube.
Na nilikaa kwenye ngoma ambayo nimefanya na Rayvanny, lakini utofauti uko sehemu moja. Ngoma nilofanya na Rayvanny ilikaa kwenye account ya YouTube ya Rayvanny. Mnielewa vizuri. Kwa hiyo subscribers wa Rayvanny ndio ambao wali support. Lakini hii ya kwangu nimeweka mimi mwenyewe kwenye account yangu mwenyewe. Kwa hiyo nimewakalisha mimi mwenyewe.
Wanasema kuna nguvu ya Diamond Platnumz.
Yes, kuna watu wanasema kwamba Baba Levo unatumia nguvu ya Diamond Platnumz. Sasa unataka nitumie nguvu ya nani na yeye ndo nimemshirikisha? Yeah? Nimemshirikisha Diamond, nitumie nguvu ya nani? Ya Alikiba? Namtumia nguvu yake kwa sababu nimemshirikisha na nilimshirikisha kwa sababu ni msanii ana nguvu. Alafu siku nyingine nikikaa nikipiga interview zangu nikasema Diamond ana nguvu sana, wanasema wewe unajipendekeza kwa sababu Diamond ni bosi wako na kila kitu. Leo kanisaidia, nimekuwa pale juu, mnaanza kusema oh, ametumia nguvu za Diamond, kumbe ana nguvu. Umeona, niko na dancers wangu hapa, Dance Forever, DJ Lisa, my DJ, my official DJ, come baby. Au sio bana? Umemwona Lisa? Au sio bana? Mtoto mzuri, au sio bana? Uko vizuri.
Hongera sana, una timu nzuri. Lakini pia kwenye ukurasa wako wa Instagram naona umedisi kuna mmoja kati ya wasanii ambaye amepewa tuzo, ukazungumza kwamba tuzo lazima ziwe na kitu fulani hivi, kwamba mtu akipewa tuzo awe pia amepewa angalau hata milioni 5.
Yes. Mimi sijamdisi mtu yeyote. Unajua nimechokigundua ambacho nimekiona. Kuna watu wakishakuona umefanya labda kazi na Diamond, kwa kila unachokisema wanakibadilisha kwamba ni Diamond ndo amemtuma Baba Levo aseme. Umeelewa vizuri? Ni vitu vya uongo uongo. Mimi nimeelezea kuhusu tuzo. Sawa, kwamba tuzo za Tanzania ziwe ni tuzo ambazo mtu akifanya, akishamaliza, akishapewa tuzo yake anapewa na hela. So unapewa tuzo likopokopo afu hela hamna, au sio bana? Heshima gani mtu apewe hela? Kwa sababu wao wanaponda YouTube kwamba oh, YouTube haifai, lakini YouTube ukiona una trend, tafsiri yake ni kwamba umefuatiliwa sana. Ukifuatiliwa sana, ina maana tafsiri yake unaingiza hela, au sio bana? Sasa mimi nataka hela, nataka hayo makopokopo nikaweke ndani, au sio bana? Pamoja na kwamba tuzo ni kumbukumbu, unaweka pale kama nilipokea tuzo mwaka fulani, mwaka fulani. Sasa mwaka fulani bila hela, ndugu yangu, unakuta msanii anachukua tuzo Mlimani City, anatoka anapanda bodaboda mbio na tuzo yake, mwisho wa siku atakuja kuiangusha.
Ulisema kwamba utatoa diss track kwa ajili ya Harmonize, lakini hii Shusha watu wameitafsiri kama umemdisi Harmonize. Kuna ukweli kiasi gani?
Huo ni uongo, na hiyo ndo kazi anayoifanya yeye. Ukiongea kitu anakibadilisha. Hii ni yaani ukisema tu msanii mwenye sura mbaya, umeona? Ni mimi huyo. Aya, sasa we ni nani unajisingizia vitu? Watu tumeimba nyimbo yetu, wewe ushajipakaiza kama umesemwa ni wewe. Ni wewe ni nani? Au sio bwana? Yaani ukiimba tu msanii gani labda hata ukivaa shati alikupendezi. Umeona? Wananisema mimi nikivaa shati sipendezi. Nani kakwambia kama ni wewe? Mbona unajisingizia ili mradi tu utembee na mgongo wa Diamond? Hebu tuacheni hayo mambo jamani. Shusha ni baddest na nimeweka, niko namba moja pale kwenye audio na wasubiria kwamba watajidanganya kwamba wanitoe kwenye audio nitoke kwenye trend namba moja. Wamejidanganya kwa sababu nakuja kushusha video inarudi pale pale.
By the way, Diamond Platnumz nilifanya naye interview akasema Shusha ni moja kati ya nyimbo ambayo anaikubali sana.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini?
Diamond kwenye Shusha ameparticipate kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilimpelekea idea nyingi, nimepeleka kwa Diamond zaidi ya idea 36. Yeye akaipenda Shusha, akasema mimi naenda na Shusha mdogo wangu, twende nayo hii. Kwa tumefumua. Na kuna goma lingine nalonyoa ashalipenda. Hapa niko na mlebulebu na ile nitupige. Niende pale pale namba moja tena.
Wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz.
Yeah. Ni kazi sana.
Kwako wewe imekuwaje rahisi?
Ni kazi sana.
Ni uchawa?
Kumshirikisha Diamond ni kazi. Kwa sababu ni msanii mkubwa, analinda brand yake, ana management.
Watu wanasema ni uchawa.
Yaani ni shughuli nzito. Imenigharimu zaidi ya miezi 9 kukamilisha ngoma yangu. Na mimi ndo jamaa yake, niko naye karibu kila siku.
Wanasema ni chawa.
Sawa, sasa kuna ubaya gani kuacha? Ukiwa chawa wa Bakhresa, chawa wa GSM, chawa wa nanili wa Mo, au sio bwana? Mo Dewji, ina ubaya gani? Tajiri, kuna ubaya gani? Tajiri. Au sio bwana? Kwa vyovyote tutakavyosema, ili mradi niko namba moja kwenye trend. Tafsiri yake ni kwamba kwa sasa hivi Tanzania mimi ndo msanii namba moja ninayesikilizwa, ninayefuatiliwa YouTube. Na hii ni kwa mujibu wa YouTube.
Au sababu kuhusiana na tuzo sijadisi tuzo yoyote, nimezungumzia kuhusiana na fedha kwamba tuzo ziwe zina hela. Au sio bwana, mtu kashabadilisha, umenidisi mimi. Kwa nini mnabadilisha vitu?
Vipi kuhusiana na performance ya Shusha leo, utafanya pamoja na Diamond Platnumz
Lazima nitafanya, yani niimbe Shusha bila Diamond nimerogwa. Namsubiria.
mpaka aje?
Akiimba akimaliza na mimi tunaunga naye tunakamua.
Tunashukuru sana.
Ya, tuko vizuri sana. Nashukuru.
Kamodopodo akiwa na kubwa na mitego tunaita kama mchina na anakwenda vidogo akipewa kama balake kweli kweli, kama ni gumu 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 sileti, kama linadunda dunda pishanisha miguu
Jipendue kwenye picha,
na umepigwa pase
kigodoro kinahusika
Moshi Queen Sanchoka
vipi na
mipira Mwanza
Mwanza, tuje wote twende. Koki, ay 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 ay.
we
Ana kokiko, ay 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 ay.
ana
Ay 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 ay.
hey
Ana kokiko, ay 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 ay. Okay. Okay.
ay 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 ay
Okay. Vincent Boy.
Bilevo
Ebane, Mwanza!
eh bana, nimeambiwa upande wako ule kule, toka toka.
Sawa. Huu ndo upande wa Kigoma, Luzawa, si wapi wapi.
Wewe sikiliza Baba Levo, huu ndio upande wa wanangu mpaka kwenye ngazi kule.
Sawa.
Hebu nione nguvu ya watu wako.
Wanangu, upande una moto kwa mikono juu. Mimi nasema hai hai, watu wote sema lo. Bado sisikii, sema hai hai, watu wote sema lo.
Bado bado bado.
Mwanza sisikii, sema hai hai, watu wote sema lo.
Na wapo leo kweli.
Bado sisikii, sema hai hai, kwanza tuseme lo.
Acha kufoka baba. Umeshindwa baba. DJ tulia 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 tulia.
Weka pose.
DJ tulia. Baba Levo, watu wako ndo shangwe hilo kweli? Hilo ndo shangwe.
Ili shangwe.
Hilo ndo shangwe kweli?
Jaribu, watu wako wamelala.
Sasa shangwe gani? Ngoja, upande huu nataka nimuonyeshe hadi kwenye ngazi kwamba hii ni Mwanza. Weka ngumi juu. Weka ngumi juu. Weka ngumi juu. Weka ngumi juu. Baba Levo, unaona hiyo? Haya, nampa nyingine, nampa nyingine. Shusha nimuonyeshe nyingine.
Twende.
Tunaweka mikono juu, tunapiga mikasi. Weka mikono juu.
Nakubali.